Ni Jackson Clemens Jackson. Jackson huyu yeye alikuwa amebanwa kwenye beam mbili, akawa ananing'inia hewani kwa takriban siku moja, zaidi ya masaa 24, na alifanikiwa kuokolewa, lakini mkono ukawa umekandamizwa sana. Hivyo tulimpokea. Alipokuja mkono bado ulikuwa una nguvu, uko vizuri kidogo, kwa hiyo tukasema tuache kwanza tuangalie utakavyoendelea. Kwa hiyo umevimba kama kawaida kwa sababu ya kukandamizwa kama hao wengine. Kwa hiyo tumeunyanyua juu ili ule uvimbe uweze kuisha haraka, tuweze kuona. Ndio. Na Jackson ni mwanafunzi wa form 4, anasoma kule Mbagala Charambe. Alishafanya mitihani 7 ya form 4 na alikuwa amebakiza practical. Ndio janga hili likamkuta. Ndio.
Pole Jackson.
Asante.
Je Kariakoo babangu?
Nilikuwa nafanya biashara.
Wafanya biashara na huko mwanafunzi?
Nilikuwa siku za weekend namsaidia nini kaka yangu pale duka la nguo. Kwa hiyo nilikuwa namsaidia, ndo nikapata na hilo janga. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi niko vizuri tofauti na mwanzo.
Uko vizuri. Madaktari wanashughulika vizuri.
Vizuri. Wanatupa dawa kwa wakati. Sasa hivi najisikia vizuri sasa hivi.
Na unajisikia vizuri, unaweza kula kidogo.
Naweza kutembea tofauti na mwanzo.
Na okay. Basi utapona tu babangu.
Mimi nitapona.
Utapona babangu, urudi tena shule.
Asante.
Wizara itakuangalia kama kurudia mitihani au nini, tutaongea na wizara.
Sawa.
Pole sana.
Asante.
Haya, mshukuru Mungu sana, usali sana Jackson.
Asante.
Sawa. Haya, sawa.
Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu sana kupita kiasi. Pili, tunakushukuru wewe rais wetu, tunakushukuru waziri mkuu, tunashukuru makamu wa rais, tunamshukuru mkuu wa mkoa, tunawashukuru watendakazi, wanajeshi na waokozi, jeshi la uokozi. Tunashukuru jeshi la ulinzi kwa kazi kubwa walizokuwa wanafanya juu yetu. Tunashukuru mkuu wa mkoa, tunamshukuru mkuu wa wilaya, tunashukuru serikali za mitaa, tunashukuru watu wa hospitalini ambao ni Wizara ya Afya, tunashukuru ustawi wa jamii walikuja kutuangalia hospitalini wakati akili zetu haziko sawa, ziko bado kwenye mashimo. Tunawashukuru sana wananchi waliojitokeza pale kuwaelekeza watu. Tunawashukuru sana watu wa makampuni mbalimbali ya watu binafsi waliojitolea kwa vifaa vyao kwa namna yoyote mpaka sisi tukaweza kupatikana. Pia tunashukuru ndugu zetu wachungaji, wahubiri, yani wachungaji, mapadi, masista, wale wote wananchi, ndugu, yani kila mtu alivyojitahidi kutuombea ili kule tuweze kuwa hai, tuweze kupatikana. Pia tunashukuru kwa wale pia waliofariki na wale walio hai. Ndio maana tumekuja sisi wachache kuja kutoa shukrani zetu. Wako wengi umeweza kuwasaidia mama we na jeshi lako waweze kutoka, lakini sisi ni wachache tu tumeweza kufika hapa. Tumekuja kukushukuru mama. Mama una upendo, mama unatusikiliza, mama unatuwaza. Tunakushukuru sana mama kwa upendo wako. Mama tunakushukuru, ulikuwa mbali lakini ulikuwa karibu na sisi. Ulisikitika pamoja, uliumwa njaa na sisi na ulikosa maji pamoja nasi, ulikuwa pamoja nasi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa makubwa aliyotutendea. Nawashukuruni wote mliotujali kwa hali yoyote ile, na jeshi la polisi msiache kulifikiria. Asanteni sana.